Mkuu wa Wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amewaongoza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, zikiwemo taasisi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani na kutoa wito huu kwa wananchi.
Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI kuhakikisha kwamba vyanzo na vichocheo vyote vya maambukizi haya vinawekewa mikakati ya kudhibiti, ikiwa ni pamoja na halmashauri kuendelea kuboresha na kufuatilia sheria ndogo za kudhibiti baadhi ya vichocheo vinavyoambatana na uvunjaji wa sheria, maadili ya nchi na kuhatarisha maisha ya wananchi, ikiwa ni pamoja na kuambukiza VVU. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni kuzingatia elimu tunayopewa, kubadili tabia na mila zinazochochea maambukizi ya VVU ili tunusuru taifa na familia zetu.
Awali mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Rashid Mfaume ameweka wazi hali ya maambukizi katika mkoa huo.
Katika kila watu 100 wenye maambukizi, watu 29 ni vijana wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaliyoshiriki kwenye maadhimisho hayo yameeleza namna yalivyojipanga kuendelea kuwafikia wananchi waishio kwenye mazingira magumu na kutoa elimu na mahitaji muhimu.
Pasada tumekuja na mbinu mpya ya kuhakikisha kwamba sisi tunawafikia watoto katika familia zao pamoja na wale walezi wao, kuhakikisha kwamba wanapata huduma za ushauri pamoja na malezi ambayo yatasababisha hawa watoto pamoja na vijana waweze kufuasa vizuri dawa ili tuweze kufubaza virusi vya ukimwi, waweze kuwa na afya njema na waweze kuendelea na shughuli zao.
Ulifanyika mara ya mwisho 2016 17, mkoa wa Dar es Salaam,
Tambulisha kwa majina.
Asante. Ninaitwa Dr.
katika kila watu 100 watu wanne kama watu watano, kwa sababu ni 4.7 wana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Anna Majule, nafanya kazi na Pasada na nafanya kazi ya kusimamia huduma za tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Lakini kati ya hao, Mheshimiwa mgeni rasmi, 1.4% ni vijana wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 24.
Pengine tunapoadhimisha siku hii ya UKIMWI duniani, nini ujumbe wako kwa Watanzania ni upi hasa katika kuhakikisha watu wenye maambukizi, lakini pia wale ambao wameachwa yatima, nini hasa
Sasa 1.4 ni 1.4% ya ile prevalence ya hali ya maambukizi ya 4.4. Kwa hiyo katika kila watu 100 wenye maambukizi, tafsiri yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu ni
Asante.
ujumbe?
vijana wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24.
Katika siku hii nzuri ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, ujumbe wangu kwa Watanzania, cha kwanza tunaomba Watanzania wasiogope kupima, kwa sababu kutambua afya yako ni muhimu, na baada ya kutambua afya yako utajua ni jinsi gani unaweza ukaishi.
Hii hali si nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na kwa wateja ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao wameshawahi kusajiliwa katika kliniki zetu za tiba na matunzo katika mkoa wa Dar es Salaam ni watu 465,798.
Lakini pia unapojitambua kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna dawa za kutumia ambazo zinasaidia mtu kuishi vizuri na kutimiza malengo yake.
Lakini wale ambao wanaendelea na matibabu 166,748. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya ufanisi katika vile viashiria vya 65 65 kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba katika 95 ya kwanza ya kuwapima wananchi na kutambua hali zao tuko katika ufanisi wa 88%.
Kwa hiyo hata wale watoto ambao wanazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi wana uwezo wa kuishi na kutimiza malengo yao kama ilivyo kawaida kwa watu wengine. Kwa hiyo wasikate tamaa, maisha yanaendelea kama kawaida.
Hii ni ndogo, hatujafikia lengo la 95% lakini Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa tu kwamba wengi ambao wanapima ni akina mama.
Kuishi na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha, bado kuna matumaini ya kuishi kwa asilimia kubwa sana. Kwa wale ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tayari wako kwenye dawa, cha kwanza ni kuendelea kutumia dawa zao vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika baadhi ya jitihada, nimalizie tu jitihada ambazo kama mkoa tunazifanya kwenye mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi.
Baada ya kutumia dawa zao vizuri, ni matumaini yetu kwamba watakuwa na afya njema na virusi vitafubaa.
Moja ni kuongeza kwa vituo vya kliniki na matunzo. Tulikuwa na vituo 122 2017.
Wanapokuwa na afya njema na virusi vinafubaa, maanake hao watu wana uwezo wa kufanya kazi na wanakuwa wana nguvu ya kujenga nchi.
2022, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna vituo 151. Jitihada kubwa zimefanyika, lakini pia.
Onyesha ukaila, onyesha utupu, onyesha ukaila, onyesha sema woyo woyo woyo.